Hii ni Radio Simba.
Bili imekuwa juma lililopita katika bunge la kitaifa, sasa juma hili imekuwa katika bunge la seneti. A massive yes kutoka katika bunge la Senate. Ulikuwa umetarajia vile, Bwana Job Wonya? Tuanze na wewe.
Hakuna yule mtu ambaye angepinga BBI constructively ama kwa sababu si wananchi hawa wanataka pesa ikuje mashinani. Isn't it? Na kama asilimia 15 ilikuwa inakuja na asilimia 85 inabaki Nairobi, ni watu gani hawataki pesa katika mashinani? Umeona, hiyo nilitarajia, kwa sababu ukiona kama bunge lipitisha hiyo first round 235, second round 224, then the third round was 248. So hii inaashiria watu ambao walikuwa wanapiga vifua ati we have the numbers. Ati where are those numbers? Umeona numbers ziko wapi? Umeona Kenya hii wananchi wanataka pesa mashinani. Are you getting? Na wakati tulikuwa wakati wa Mheshimiwa Kibaki alijaribu akaleta pesa zikakuja katika constituency. Sawa? Katiba ikaleta ya kwamba tukuje katika county which to develop further. Pesa siku zinakuja katika ward. Watu wowote watakaa hapo wa wati waseme mipango yao ile wanaweza kufanya. Ni nani anaweza kukataa hiyo? Sisi hatuwezi tukakaa na pesa asilimia 85 inabaki nene Nairobi, alafu kaunti zinapata 15. So hii inaashiria kwanza kwamba tangatanga kwisha, si ndio? Watu wanasupport hii initiative kwa sababu kwa yote pesa zinakuja mashinani, alafu they have also moderated what we call underrepresentation.
Bwana Munyasi, ulipokea vipi hizo kura? Ulitarajia kwamba itakuwa overwhelming yes ama pia ulikuwa na matarajio tofauti?
Kitu kimoja tu nilikuwa nimejua hawangeweza kubadilisha ile bill kwa sababu constitutional bills are never amended, na senators na hata wabunge mapema walikuwa wanadanganya tu wananchi kusema ati hawa sasa hawawezi kuwa taken too for granted, They are not rubber stamps, Lazima no, wanasema jadiliana, this constitutional bill iko before you, Sema kama mnaiunga mkono au mnaipinga. Na hamwezi kusema ati tutabadilisha, So wakati Lusaka alirule hawawezi kubadilisha, nikajua yes, that is what every senator must have known that would be the ruling. But nilifurahia matokeo baadaye because even our senator here kwa mchango wake tulikuwa tuna hofu ya kwamba anaweza kupinga, lakini wakati aliongea huko kwa mazishi ya former PC Etemesi akipongeza wabunge wake kwa National Assembly kwa kuipigia, nikajua hata yeye atapiga yes.
Ako ndani.
So hiyo yes vote ni nzuri.
Sawa.
Sasa ni wananchi kujitayarisha na tunawasihi pitisha hii kwa sababu ina increase ma CDFs tutakuwa nazo hapa Bungoma. Watu wa Kanduyi, watu wa Tongareni, watu wa sijui Mount Elgon, na tunatarajia hata watu wa Bumula wawe na extra CDF, ndio pengine wasaidie watoto wengi wetu ambao wanakosa karo shuleni.
Ni sawa, lakini kuna kitu ambacho pia kimekuwa pia ni gumzo kwamba mkiangalia huku kupiga kura ilikuwa kwa sababu wameshawishika na wamesoma ile document na wanaona kwamba inakwenda kufaidi wale ambao wanaongoza, ama ni kwa sababu tu ya mirengo yao ya kisiasa kwamba mrengo wangu unapaswa kwamba nipige yes na mrengo wangu nataka nipige no pasipo ushawishi wa kile ambacho kiko ndani kabisa. Do you think it was about party lines too, ama pia ushawishi ndani yao kwamba hii document ni nzuri kwa wananchi ambao wanaongoza?
Nasema ya kwamba wengi hata wananchi wenyewe, si ndio? Kama wameisoma na wataisoma wataona ya kwamba maendeleo itakuwa kwa ward, isn't it? A ward is the largest unit of devolution, development. Pesa zinakuja hapo kwa ward.
Mnapanga badala ya kuenda kwa constituency, si ndio? Mnakaa kwa ward and it is easy, rahisi sasa watu kufanya management ya iko. So mimi sidhani kama walishawishiwa kwa sababu county assembly zilipitisha. Sawa. Sasa wabunge walikuwa ni nani? Umeona? Watu wamesema ya kwamba wao sijui kwa ameongwa, hakuna kitu kama hiyo, si ndio? Hata wale wanao nao labda nao tunaweza kusema nao walihongwa kusema no because it is possible. Mimi sidhani kama okay, ingawa mrengo wa kisiasa na party whipping ilikuweko, generally document yenyewe ni mzuri.
Okay.
Naam.
Bwana Munya, in as much as tunasema ya kwamba wananchi wenyewe wamefurahia kwamba pesa zinakuja mashinani, wengi wanasema pia tunaangalia kipengee kimoja tu cha kugatua pesa mashinani, lakini hatuangalii mzigo ambao Mkenya anakwenda kupambana nao na haswa na ongezeko ambalo linakuja na wale legislatures ambao wanakwenda kuongezwa pale. What about the wage bill kwa mwananchi wa kawaida? Tunaangalia ndio pesa zinakuja mashinani, but the same of them are saying kwamba bado wage bill ni nzito kwetu.
No, wanadanganywa. Wanadanganywa kwa sababu wage bill hiyo itaongezwa ni ya 70 MPs only. Lakini inafurahisha watu wengi na inawapatia haki watu kama Wakandui ambao walikuwa underrepresented. Si sasa wanafuraha kwa sababu watakuwa sasa wanakuwa represented kama watu wengine, so that kura yao iwe na uzito kama kura ya mtu yeyote mwingine, awe wa Kwale, awe wa Elgeyo Marakwet, awe wa wapi. So ndio tulikuwa tunasema kila county tuone iko na population gani na inakuwa represented na ma MPs wangapi, so inapata ma CDF ngapi. So hapa sasa ile 70 constituencies zinafurahisha wale ambao walikuwa underrepresented, so there has got to be a cost. Lakini kwa kusema ministers watoke kwa wawe wanachaguliwa from National Assembly, hiyo inapunguza mzigo kwa wananchi, kwa sababu badala ya kuwa na hawa MPs na kando ya hapo ndio tuwe na wengine tunaita CS.
Parliament, ndio. Cabinet secretary, ndio.
CS hawa si wanakuja kupokea mshahara pia na nini. Tuko na sasa na hata ma assistants. Ma assistants hawa ni wengi sana kushinda wale ma CS. So hawa wanapokea mshahara. Sasa hiyo itapunguzwa kwa sababu mshahara huo sasa tunauleta pengine kusaidia kulipa wale 70 MPs ambao ni extra tutapata. So all ministers will be members of the National Assembly.
Kwa hivyo over and above, BBI inafaidi mwananchi. The National Assembly, ndio.
Wanapata mshahara wa National Assembly. So si tuna reduce cost.
Utafanya kazi hapa, wewe ni minister na pia wewe ni mbunge, sio ni mishahara miwili tofauti?
No, si mishahara miwili, ni allowances tu utapata kama unaenda kuwakilisha kwa mfano rais mahali au unaenda kukagua maendeleo fulani. Hapo hiyo cost lazima iwe borne. Lakini kama mshahara ni mmoja tu, unapata mshahara wa MP. Hiyo tu.
Okay.
Hii ni Radio Simba.